Bwana Yesu asifiwe sana. Swala alilolifanya Goodluck wa Tanzania, swala alilolifanya Goodluck, wote mnaonisikia, najua kila mtu anajua kwamba kuna kitu ambacho mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert amekifanya ambacho ni cha kuchoma gari alilopewa na mtumishi wa Mungu GeoDavie wa pale Arusha. Swala hili kwa mawazo yangu binafsi sio swala la kuungwa mkono, sio swala la kumtia moyo, sio swala la kusema umefanya kitu chema, sio swala la kusema umefanya kitu kizuri. Goodluck amefanya kitu kibaya ambacho hakitakiwi kuungwa mkono. Goodluck amefanya kitu ambacho si kizuri, ambacho hakitakiwi kusapotiwa na mtu yoyote mwenye akili timamu. Sijazungumzia kwamba wenye kiroho tu, mwenye kiroho aliye na akili timamu. Unajua kuna wenye viroho ambao hawana akili timamu, lakini kuna wenye viroho wenye ufahamu, wenye hekima, wenye maarifa. Mungu anatufundisha kuwa na hekima na ufahamu na maarifa, lakini alichokifanya Goodluck kwa mtu mwenye hekima, kwa mtu mwenye ufahamu, kwa mtu ambaye sasa tuzungumzie sasa kama anavyosema yeye yuko kiroho, ambaye yuko kiroho na ufahamu. Unajua kuna kuwa kiroho alafu kuna kuwa kiroho na ufahamu. Lakini kwa mtu mwenye ufahamu, kitu ambacho amekifanya Goodluck ni swala la kijinga ambalo halitakiwi kusapotiwa wala kuungwa mkono wala kumtia moyo kwamba ulichokifanya ni sahihi. Ni kweli yeye anapotiwa moyo na watu ambao wakati mwingine hawana hekima, wanaweza kusema kwamba umefanya kitu ambacho ni maamuzi magumu, lakini jipe moyo. Sikiliza, hakuna cha kujipa moyo. Goodluck amefanya kitu ambacho si kizuri, na wakati mwingine sasa ninaona ya kwamba kama akili yake kweli ni kama haiko sawa kwa wakati huu, ni kama ufahamu wake hauko sawa kwa wakati huu, ni kama anapoteana hivi kwa wakati huu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya maamuzi haya ambayo amechukua. Watu wa Mungu, mimi ninachokijua kwa habari ya kushuka au kuporomoka kihuduma au kufanya nini, kwa asilimia kubwa hakusababishwi na mtu yoyote ambaye yuko nje. Kushuka kiroho au kuporomoka kihuduma kunasababishwaga na mtu mwenyewe. Kuharibikiwa kwa mambo kunasababishwaga kwa asilimia kubwa, ni kweli, na mtu mwenyewe. Maana Biblia inasema hivi, Mungu anaposema ndiyo, hakuna mwanadamu anaweza akapinga. Mungu akisema ndiyo, hakuna mtu anaweza akapinga kile ambacho Mungu amekikubali, kile ambacho Mungu amekifungua. Biblia inasema mlango anaofungua Bwana hakuna mtu anaweza kuufunga. Biblia pia inasema hivi, Mungu akikupandisha wa kukushusha hayuko. Kifupi chake anayeweza kukushusha ni Mungu mwenyewe. Kinyume chake, anayeweza kukushusha akakufanya usisikike, akafanya usipate kibali ni Mungu mwenyewe, sio mtu, sio GeoDavie, sio gari. Gari unalionea tu, lakini gari haliwezi kufanya wewe usisikike, haliwezi kufanya wewe usipate kibali. Lakini pia jambo lingine kwamba wewe uko kiroho, sawa, nakubaliana. Sasa kama upo kiroho, kabla hujakanyaga kwenye madhabahu ambayo si sahihi kwako, ambayo sio sawa kwako, kwa nini haukuambiwa mapema? Haukujulishwa mapema? Kwa sababu Mungu huyu aliye hai anaweza kusema na mtu mapema. Kuna watumishi wa Mungu wengi ambao kwenye Biblia tunaona ya kwamba kuna wakati Mungu aliwaonya kwamba kule unakokwenda hakutakuwa sawa. Fulani anakuja kukutana na wewe, lakini hatakuwa na nia njema. Lakini wewe mwenyewe uliomba kwenda huko ukafanye show na ukafanye huo uimbaji. Sasa kabla hujaenda huko, kwa nini hukumuuliza Mungu kwamba Mungu, ninapokwenda ni madhabahu sahihi au sio sahihi? Ukakurupuka tu kwenda. Sawa.
Aya, unasema chakula ambacho hukula. Huyu Mungu je, kwa nini alinyamaza kukuonesha chakula ambacho kwamba unakula si sahihi? Unakuja kupewa gari, unakuja kupewa na fedha, Mungu amenyamaza. Maanake kuna mahali wewe ulikosana na Mungu wewe mwenyewe. Na kama Mungu alinyamaza, maanake Mungu alishakuacha muda mrefu, hasemi. Wewe umekuwa Sauli. Sauli Mungu alikuwa amemwacha muda mrefu mpaka akaenda kwa waganga wa Endori. Maanake Mungu asipoanza kusema na wewe mtumishi wa Mungu, maanake Mungu alishakuacha muda mrefu. Haya, sawa, tukubaliana nayo kwamba kweli inawezekana ile madhabahu ilikuwa sahihi, lakini kwa nini Mungu asiseme na wewe? Kwa ndio maana nimesema ya kwamba swala la kushuka au swala la kuporomoka au swala la kutishia kwamba wewe utakufa, sijui itakuweje, kwamba zawadi utapokea itakuwa 1 2 3, Mungu huwa anasema. Hata wakati mwingine Mungu alipokuwa anawaambia wana wa Israeli waende wakapige ile Yeriko, akawaambia kitu fulani na kitu fulani msichukue. Mungu alisema mapema. Mungu ana utaratibu wa kusema mapema na watu wake, na kusema mapema na kuongea na watu wake mapema kwamba hiki unataka kufanya si kitu sahihi. Na watumishi wa Mungu, ukweli mimi nasema wote ambao tunaunga mkono, naunga mkono swala la Goodluck kuchoma gari ile, manake ni watu ambao wako na wivu na GeorDavie. Ukweli wako na wivu, mko na wivu na GeorDavie, mko na wivu na injili ya wivu ipo kwetu, yani ipo kwetu Afrika. Na ndio maana utaona ya kwamba mpaka sasa kwenye makanisa yetu kumebaki ni kusemana semana, fulani hayuko sahihi, fulani ni Freemason. Kila anayefanikiwa kwa Afrika, kila anayepata kwa Afrika, kila anayepata mali kwetu sisi, asilimia kubwa watu wanaanza kujaji kwamba huyu hayuko sahihi. Walokole tunamwamini Mungu ambaye tunajua kabisa na tunamuomba ili Mungu atutajirishe na kutuinua, lakini hatuamini ya kwamba Mungu anaweza kumtajirisha mtu na kumuinua. Na kama tulikuwa tunaweza kuamini watu wa Mungu, walokole, watu tunaomjua Mungu, tunaamini kabisa Mungu anaweza kuinua, Mungu anaweza kumuinua mtu, isingetokea hali ya kunyoshana nyoshana vidole kila wakati, kuonya watu kufanya nini, kufanya nini, kila anayeinuka hayuko sawa, kila anayebarikiwa hayuko sawa, kila anayekuwa na fedha hayuko sawa. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, wewe mwenyewe ni shahidi, hayuko mtu, achana na watumishi wa Mungu, ambaye anainuka hajawahi kutamkiwa maneno magumu. Hata wewe kama umefanikiwa, kama hujatamkiwa neno gumu, ni ngumu sana. Inafikia wakati hadi wapendwa ndani ya kanisa hawaaminiani. Mpendwa mwenzao akiwa na fedha, huyu hapa sio Mungu. Alafu wao wenyewe ndio wanaenda kumwomba huyo huyo Mungu ili awainue na kuwatajirisha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba yoyote ambaye anamunga mkono Goodluck alichokifanya, anamuonea wivu GeorDavie. Ni watu wenye wivu. Tunajua level ambayo GeorDavie yuko, wengi sana, wengi sana, wengi sana wanamuonea wivu, wengi sana. Sikiliza, swala la kutoa au kuto kutoa ni swala la mtu mwenyewe na Mungu wake. Na Biblia inasema hivi, ni heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Biblia inasema hivi, kupitia kutoa watu wanabarikiwa na kuinuliwa. Sasa mtu ambaye hamsupport, mtu ambaye anamsupport Goodluck au anapinga GeorDavie vile ambavyo anavifanya, mimi nasema ni mtu mwenye wivu tu, mwenye chuki tu, mwenye chuki, mna chuki, mna chuki, mna chuki kabisa, mna chuki, mna chuki na GeorDavie. Lakini kama si chuki, kama si chuki, Goodluck hatakiwi kuungwa mkono, hatakiwi kusapotiwa, hatakiwi kusapotiwa kwa jambo ambalo amelifanya. Amefanya jambo la kijinga, amefanya jambo ambalo linaaibisha ulokole, jambo linaloaibisha wokovu, jambo linaloaibisha watumishi wa Mungu, jambo linalomkatisha tamaa mtu asiendelee kusapoti. Kuna watu wana mazingira magumu. Kuna watu wana mazingira magumu. Mtumishi wa Mungu anaguswa na wasapoti ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Tumeshuhudia watu wengi anawasapoti, watu wengi anawasaidia.
Si hivyo tu, amesaidia jamii, anasaidia jamii. Sasa nyinyi ambao hamtaki wanatoa, mbona sisi hatuwaoni mkiwa mnaenda kutoa, mkiwa mnaenda kusapoti jamii, mkiwa mnaenda kusapoti wenye shida, hatuwaoni. Mkiwa mnaenda kutoa misaada, hatuwaoni. Lakini tumekalia wivu, chuki. Maana yake wote ambao wanamuunga mkono Goodluck ni wachawi, kwa sababu wachawi ndio hawapendagi maendeleo. Wachawi ndio wanapendaga watu wakae kwenye shida, kwenye wakati mgumu. Mtu anapokuwa anatoa misaada, mtu anapokuwa anatia moyo watu, wachawi peke yako ndio huwa wanaweza kuchukia na kukasirika. Kwa wewe ambaye unamuunga mkono Goodluck alichokifanya, na wewe pia ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi kabisa, ni mchawi. Jambo ambalo alifanya ni la kichawi, na wewe ni mchawi. Nashukuru.